Ijumaa tulivu kabisa tarehe 1 mwezi wa 3 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yatua Mwanza kwa kishindo, ni wakati wakiifuata Alliance. Na habari nyingine katika gazeti inasema nyota wa Singida United apata timu nchini Czech. Simba ya kawaida tu, asema kocha wa Stand United, huyu ni Bilali akisema Simba ni ya kawaida tu. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yatua Mwanza, Zahera hajui mambo ya rekodi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Bilo asema Simba mbona ya kawaida tu, habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine nasema maskini Real Madrid ni baada ya kupigwa 3-0 na Barcelona. Tukiachana gazeti la Tanzania Daima hili, gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema umbali janga jipya ligi kuu, na maana timu zile za ligi kuu zinapata shida kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na umbali, na hii yote inasababisha kuwa timu kukosa ile udhamini katika ligi kuu Tanzania bara. Hivyo timu zimekuwa zikijikuta zinahangaika kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Okwi kuikosa Stand United, arejeshwa Dar es Salaam kutibiwa, huku Stand ikiahidi kuishangaza Simba. Na habari nyingine nasema Zahera asema tutawazima Alliance kwao, na Firmino kuiwahi Everton Jumapili. Gazeti nyingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga wavamia anga za Alliance, watamba kuwatuliza wenyeji wao Alliance kesho kama ilivyokuwa kwa Mbao. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Sports Club yaiamkia Stand United, habari kamili katika ukurasa wa 22. Polisi waendelea kumchunguza Dudubaya, ya habari kamili huko katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 3 2019. Gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Serengeti wapimwa afya hao Uturuki. Na habari nyingine nasema Dante out Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Khadija Kopa atoboa siri yake na Ruge. Wolper asema acheni visasi. Ni gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Haji Manara asema wengine wasubiri ubingwa baada ya miaka 10. Na maana Simba itabeba ubingwa miaka 10 mfululizo, mwenyewe akisema back to back wakibeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Malale 50 asema kesho tutaifundisha Yanga mpira. Huyu ni kocha wa Alliance FC. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club yatoa nyumbani kwa Alliance kibabe. Na habari nyingine nasema Madrid yatepeta 3-0 Santiago Bernabeu. Sadio Mane apiga 2 Liverpool. Na habari nyingine katika gazeti nasema Biashara United hali ni tete kiuchumi. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Dudubaya mikononi mwa polisi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na mdhamini wa ligi kuu bado pasua kichwa. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la habari la Jamvi la Habari. Gazeti la Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Alliance Yanga zatambiana. Na habari nyingine katika gazeti nasema mahakama yataka upelelezi kesi ya Wambura uharakishwa. Serengeti Boys kutimkia Uturuki. Kifo cha Ruge cha muibua Zari. Na habari nyingine katika gazeti nasema bao la Mane la Mkuna Klopp. Na gazeti la Majira. Na gazeti jingine ni gazeti Fahari Yetu lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club kutangaza uwanja watakotumia ligi kuu Tanzania. Ni baada ya ule uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam kufungwa kwa ajili ya kupisha michuano ile ya AFCON Under 17, ambapo uwanja huo utafungwa kwa muda ili uweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Hivyo Simba na Yanga kutafuta viwanja vingine watakavyoweza kuvitumia katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine katika gazeti nasema Alikiba apata mtoto wa kiume. Hii ni habari njema kwa ndoa ya Alikiba. Na gazeti jingine ni gazeti la Jiji lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga Azam vita kali nje ya uwanja. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ndemla awachonganisha Manara 10.
Ni gazeti la Jiji, na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera ataja vifaa vyake, atamba hao ndio wanaoweza kutikisa Tanzania na Afrika. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Na habari nyingine katika gazeti inasema Okwi Kagere Boko wampa jeuri Aussems. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Pochettino akata tamaa ya ubingwa. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Na habari nyingine katika gazeti inasema Guardiola atabiri hali ya hatari Guardiola atabiri hali ya hatari vita ya ubingwa EPL. Yanga yatamani kuhamia Kirumba. Ni Mwinyi Zahera akitamani kuchezea katika uwanja wa CCM Kirumba katika michezo yake ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakati uwanja wa Taifa utakapokuwa umefungwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Koulibaly ndio Ronaldo wetu. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Na Emery asema waleteni Spurs. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mwili wa Ruge kuwasili leo Ijumaa. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer ni Ferguson katika sura nyingine. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Na katika ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema kaeni tayari, Guardiola atabiri hali ya hatari vita ya ubingwa EPL. Na habari nyingine katika gazeti nasema Emery asema waleteni hao Spurs ni wanyooshe. Lazio AC Milan kumfukuzia Falcao. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rogers kupewa mkwanja mrefu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Enka ya mtibua Ronaldo. Suarez afichua siri ya ushindi. Hilo ni gazeti la Bingwa likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti linalopambwa na habari kubwa inayosema Mo hataki mchezo, mafia wa Simba wamtesa Mwarabu. Na habari nyingine katika gazeti nasema silaha za nyuklia zampa jeuri Zahera. Jumamosi Alliance versus Yanga saa 10 kamili jioni katika uwanja wa CCM Kirumba. Na katika gazeti hili utapata kali tano za msiba wa Ruge. Na habari nyingine katika gazeti nasema Emery kunasa kikosi bure. Namna gani hiyo? Basi ni gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makambo Kagere wakuwa kisiki. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ni kisiki gani hicho ambacho amekikwa washambuliaji hawa wawili wanaokimbizana katika ufungaji wa mabao? Basi kuweza kujua, nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti nyingine, na upande mwingine, upande wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema jino kwa jino, kila mmoja anajipigia mnyonge wake England. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Lazio AC Milan zapigana vikumbo kwa Mel Falcao. Ni gazeti la Mwanaspoti. Tukiachana gazeti Mwanaspoti, gazeti jingine, gazeti Mwana Champion lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji apewa masharti mazito Simba, bosi mkuu afunguka masharti aliyoyatoa kuwafuata Waarabu kitemi Jumanne. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kikwete amlilia Ruge afichua mazito. Na Yanga asema Alliance wagumu ila tunawapiga, waingia Mwanza kwa staili tofauti. Hoku yazua balaa Simba. Hoku yazua balaa Simba aondolewa kikosini. Kikwete amlilia Ruge afichua mazito. Suala la Kakolanya Yanga lafikia patamu. Na upande wa mwisho wa gazeti la Champion pamoja na habari kubwa inasema Harry Kane hatarini kuikosa Arsenal. Na habari nyingine katika gazeti nasema mashabiki wa Barcelona wamuulizia Ronaldo. Barcelona yaipiga Madrid yaweka rekodi ni baada ya kuchapa magoli 3-0 katika uwanja wa Santiago Bernabeu. Romelu Lukaku afunga, mashabiki washangaa. Na De Gea akubali kusaini mkataba mpya Man U. Hilo ni gazeti la Champion ikiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa. Na kabla tujafunga basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya siku ya leo, ambapo tuna katuni moja tu ya Wakudata katika gazeti hili la Mtanzania, ambapo Wakudata bana yuko kwa daktari. Daktari anamwambia wewe una upungufu wa madini ya chokaa. Wakudata anajibu anasema kwa hiyo. Daktari anamwambia itabidi uanze dozi pamoja na lishe. Wakudata anajibu anamwambia lishe ya nini? Wewe niambie ninunue kilo ngapi za chokaa? Yeye alizani kwamba ni chokaa hii ambayo inatumika kupaka kwenye nyumba. Basi ndio Wakudata na haki zake zikawa zimedata kweli kweli. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, magazeti kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, na Ijumaa njema.